Nawashukuru sana viongozi wa dini wote katika nchi yetu ambao wameshiriki kwa njia moja au nyingine katika kuliombea taifa letu. Lakini nawashukuru wageni wetu wakuu wa nchi na serikali kutoka nchi rafiki kwa kuja kujumuika nasi katika sherehe hii adhimu ya kuniapisha kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naungana nanyi ndugu zangu wa Tanzania wenzangu kumshukuru Mwenyezi Mungu kama nilivyoanza kusema kwa kuibariki nchi yetu na kuivusha taifa letu kwa amani katika kipindi cha uchaguzi mkuu hadi leo tunaposhuhudia kwa mara nyingine tena awamu ya uongozi zinapobadilishana kwa amani. Tumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini namshukuru pia kwa kuendelea kutujalia moyo wa subira na kuvumiliana kwa wenzetu wa Zanzibar wanaopita katika kipindi cha majaribu. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie busara na hekima tumalize kwa salama na amani. Nawahakikishia tumepokea dhamana hii kwa unyenyekevu mkubwa sana. Tunatambua wajibu na deni kubwa la kutekeleza ahadi tulizozitoa kwa Watanzania. Tunafanya kazi kwa juhudi na maarifa yetu yote kwa maendeleo ya nchi yetu. Natambua kwa dhati kwamba tuna jukumu kubwa la kuwafanyia kazi Watanzania na hasa kwa kumtanguliza Mungu katika shughuli hii. Na tuwaombe sana Watanzania wote katika madhehebu yenu mbalimbali, katika imani zenu mbalimbali, tumtangulize Mungu ili hizi ahadi tulizoziahidi tuweze kuzitekeleza kwa ukamilifu na kwa haraka zaidi. Nawashukuru pia na kuwapongeza viongozi na wanachama na wapenzi wa vyama vya upinzani kwa ushindani waliouonyesha katika uchaguzi mkuu huu. Aidha, nawashukuru wagombea wenzangu 7 walioshindana nami katika uchaguzi mkuu huu. Nawashukuru kwa changamoto mlizotupa. Nimejifunza mengi kutoka kwao, lakini pia nimejifunza mengi mema kutoka kwenu ambayo tuliyafanyia kazi. Tutaijenga kwa pamoja Tanzania iliyo bora kwa kila mmoja wetu. Ninyi mlikuwa washindani wangu, si wapinzani wangu, maana sote tulikuwa na lengo la kujenga nchi moja. Kilicho mbele yetu sasa ni wajibu na deni la kuwatumikia Watanzania wote bila kujali makabila au dini. Sasa ni kazi tu. Kuchaguliwa kwangu ni ushahidi kwa Tanzania, kwani Tanzania ndiyo imeshinda. Nchi yetu daima ni kubwa kuliko vyama vyetu, mapenzi yetu wala matakwa yetu. Uchaguzi mkuu sasa umekwisha. Sote tushikamane kama watu wa taifa moja kuijenga nchi yetu na kusonga mbele, tuweke itikadi zetu na vyama vyetu pembeni. Na ndiyo maana siku zote nimekuwa nikisisitiza hapa kazi tu, na tuitangulize amani ya Watanzania wote. Nawapongeza na kuwashukuru Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC kwa kuendesha uchaguzi mkuu vizuri pamoja na changamoto ndogo ndogo zilizojitokeza. Na vipongeza na kuvishukuru vyombo vyetu vya ulinzi kwa kuhakikisha mchakato mzima wa uchaguzi mkuu hadi sasa umekwenda kwa usalama na amani. Nawashukuru pia kwa gwaride zuri ambalo sote tumelishuhudia. Mimi ninayo fahari kubwa ya kuwa amiri jeshi mkuu wa majeshi yenye askari mahiri na hodari namna hii. Nawashukuru sana. Nawashukuru pia viongozi wa dini kwa kuliombea na kuilea amani ya taifa letu. Sala na dua zenu zimewezesha nchi yetu kuwa tulivu na kupata viongozi wanaofaa. Vivyo hivyo nawashukuru waandishi wa habari kwa kuelimisha na kuhabarisha Watanzania juu ya mwenendo mzima wa uchaguzi.